And I say must release certificates of all the children of Kenya. Alafu tuwache tukifuatilia mambo ya madeni. And it is not a joke. Najua waziri ameshasema, mimi nimesema kama naibu wa rais, rais ameshasema. It is not an option. We are not requesting you. We are directing all heads of institutions to release certificates for the children of Kenya. And then we can follow up about the issue of payment of fees arrears as a separate issue. Hakuna mahali hakuna pending bills. Tumekuwa na pending bills kwa barabara, tumekuwa na pending bills everywhere. So principals, don't take this lightly. And for your information, just in case you have forgotten, the Deputy President is the immediate Minister for Interior. So nikisema ni amri, ni amri. Na naongea kwa niaba ya rais na kwa niaba ya serikali. Principals, let's not play monkey games. Na najua kuna wengine wajeuri. Please, mama, baba ya mtoto, mwalimu ambaye amekataa na principal, report to your assistant chief. Let us know. Tujue kama Kenya iko na serikali ngapi. Serikali ya Kenya ni moja. So mngetaka watoto wetu wapate certificate. Lakini madeni tuwache tukidaiana, kwa sababu the fact that the parent didn't pay means they were not able to pay. So it's up to us as a country to find out how we sort out the school. Sasa kukataa na certificate inasaidia shule namna gani? Na huyo mtoto hata hayuko hapo, halali shule, hakuli shule. So you have to contend with the situation as it is. You cannot punish a student who has already finished school. Niseme vile vile nikimalizia ya kwamba huyu mheshimiwa